Wewe ujue namna gani mtoto atakula, wewe ujue namna gani atavaa, wewe mwenyewe huwezi kujivalisha, wewe mwenyewe huwezi. Yaani inafika wakati inabidi usili mtoto ale, au uende uombe kwa mtu mtoto ale, lakini wewe ushinde na njaa. Sikiliza nikwambie, mwanamke kijana, kwani ujitese kiasi hicho? Unalipwa shilingi ngapi labda? Biblia inasema Bwana atakupa akili katika mambo yote. Manake uwe unafikiri kabla ya kufanya vitu. Biblia inasema usiwe kama nyumbu asiyekuwa na akili. Mke nyumbu huwa hajui anaenda wapi, anakwendaga tu bila hata kufikiria anakokwenda. Mungu anataka watu wafikirie vitu kabla hawajavifanya. Kwa nini uteseke? Kwa nini uteseke? Kwa nini uteseke? Haupo kwenye ndoa kwamba unalazimika kuzaa. Mtu tu mpita njia amekupa mtoto, unateseka wewe peke yake. Na wanaume wengi ukishakuwa na mtoto na yeye hana maisha na wewe una maisha, anaendelea kwenda kwa wanawake wengine wenye maisha, wewe unabaki peke yako unateseka. Mimi ni